Kuna watu ambao mmeuliza swali, ni vyakula gani vizuri vya kufungulia ukiwa umetoka kufunga, au ni vyakula gani vizuri ambavyo unatakiwa kufungulie baada ya kuwa umefunga pengine masaa 12. Sasa mimi kwa experience yangu ndogo ambayo niko nayo toka nimeokoka mpaka sasa, kuna vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwenye Biblia. Sio kwamba nimetoa sehemu, kama kuna wanasayansi hapo chini mtatuambia, lakini mimi najua kila kitu, life is spiritual. Chochote ambacho kinakuja mwilini kinaanzia rohoni. Kwa hiyo ni vyakula gani ambavyo ni vizuri kufungulia? Tasoma kitabu cha Mathayo 15 mstari 32 mpaka kuendelea. Biblia inasema, Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia makutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake akamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akamwambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7 na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini. Akatwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Huyu alikuwa ni Yesu aliyekuwa anawahubiria makutano ndani ya siku 3. Unaelewa? Yaani siku 3 kwa kuna mkutano kama vile ambavyo tunakuwa tuna kongamano. Ndani ya siku 3 makutano hawakuondoka, hawakunywa maji, hawakula chochote. Sasa mkutano ulipokuwa umeisha ile ndani ya siku 3, Yesu anataka kuondoka na wanafunzi wake. Yesu akawasema kwamba ninawahurumia makutano kwa sababu hawajala kitu chochote ndani ya siku 3. Wasije wakaondoka hapa wakiwa wamefanya nini? Wamezimia. Kwa hiyo Yesu akauliza, mna nini ili mwape makutano? Wakasema kwamba sisi hatuna chochote, ila kuna mtu ambaye ana mikate. Akasema kuna mtu ambaye ana mikate na visamaki vichache. Unaona? Yesu akachukua ile mikate, mikate ilikuwa 7. Akachukua ile mikate 7, akamshukuru Mungu kwa ajili ya mikate, mikate ikawa mingi, tumesoma hapo. Samaki wakawa wengi, watu wakala na kusaza. Sasa ni nini ambacho mimi binafsi nimejifunza kutokana na hiki kitu, kwamba ni chakula gani ambacho ni sahihi kufungulia? Cha kwanza kabisa, ikumbuke kwamba aliyeambiwa kwamba kuna vimikate na samaki alikuwa ni Yesu. Si kama kuna mtu ananielewa. Na Yesu ni mtu ambaye alikuwa mwanzilishi na alikuwepo tangu ulimwengu unaumbwa. Na ndiye aliyesema kwamba nimewapa hiyo miche mkafanye mboga mkale and everything. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anajua kwamba ni chakula gani ambacho ni kizuri kwa watu wale kwa kufungulia kwa muda huo. Sio kwa sababu kulikuwa tuna mikate na samaki ndio ilikuwa ni option pekee. Yesu angeweza kufanya muujiza mwingine wa chakula kingine. Kwa hiyo kwa kusema hivyo nataka kusema nini? Ukiwa unafungulia mfungo wako, wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kufunga mfungo wa siku 3 kavu, penda sana kumuuliza Roho Mtakatifu ni kitu gani ambacho unatakiwa ule mwanzoni. Mimi hiki kitu kilinichukua muda sana kujua. Sana. Nilikuwa napata tabu kweli, kwa sababu nilikuwa nikifunga siku 3 kavu, ninapofungulia nilikuwa naona watu wanasema ukinywa chai ni kitu kizuri, si ukinywa uji ni kitu kizuri, ukiwa unakunywa vile vitu vilaini. Jamani, nilikuwa naanza kuumwa, yani unajua kabisa homa, kabisa homa, tumbo linaniuma, yani naona niko hovyo hovyo. Nikajua labda ni kwa sababu nimetoka kufunga siku 3 kavu, kwa hiyo mwili wangu ulikuwa haujazoea chakula. Lakini no, haikuwa hivyo. Ni kwa sababu sikuwahi kujua ni chakula gani ambacho kinaweza nikawa niko suitable nacho au comfortable nacho. Nikamwomba Roho Mtakatifu, nikamwomba Yesu, nikamwomba Mungu, naomba nisaidie, nataka nikiwa nakula nisiwe naanza kama mzigo, yani kama ugonjwa tena kwangu. Kwa sababu Biblia inatuambia Malkia Esther alipofunga mfungo wa siku 3 kavu, alivyotoka pale alienda kuongea na mfalme. Haijatuambia kwamba aliumwa, haijatuambia kwamba alivyokula. No, na hapa tunaona hata makutano na Yesu walivyokula, hawasemi kwamba waliumwa hao watu. No, walikuwa na amani, na nasema wakakusanya masazo. Sasa kwa nini mimi nikiwa nafungulia niwe naumwa? Then nikamwomba Mungu akanijibu. Akaniambia niwe nakunywa juice. Kwa mimi nilikuwa nafungulia sinywangi chai. Hadi mama wangu mwingine anashangaa, sinywi chai. Sijui uji. No. Nikiwa nimefunga siku 3 kavu, nafungulia zangu na juice. Kwa lazima niwe na juice. Juice ya mango, napenda sana juice ya mango. Juice ya mango nakunywa. Kama sina juice napenda soda, unajua. Isiwe ya baridi, isiwe iwe kawaida tu, Novida. Kwa hiyo ninakunywaga hivyo vitu. Na najua mtu mwingine unaweza usielewe hivi vitu, lakini kwangu mimi ndio iko hivyo. Kwa sababu ilinibidi, yani ilikuwa inanigharimu sana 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 sana. Na nilimuuliza Mungu akaniambia hivyo. Kwa hiyo ni vizuri kuuliza. Lakini kitu cha pili ambacho ni kizuri kufungulia, kwa sababu tumekiona pia kipo kwenye Bible, naweza kukuambia ni mkate.
Hawa wanafunzi wa Yesu walipokuwa pamoja na makutano, kitu cha kwanza ambacho Yesu aliwauliza, mna nini ili tuwape makutano? Akasema tuna mkate na visamaki. Na Biblia haituambii kwamba hawa watu walivyokula hivi vitu wakaanza kuumwa. No. Walivyokula wakakusanya masazo, wakaweka, wakatawanyika, wakaenda nyumbani kwao. Biblia haituambii kwamba waliumwa. Kwa hiyo mkate ni kitu kizuri sana kwa kufungulia. Na mimi nikiwa nimekunywa juice napenda nini? Mkate, au kama si mkate, maandazi malaini laini. Unajua? Yes. Kwa sababu koo langu na mwili muda huo sina kwa lilikuwa limeachana ndani ya masaa 72. Okay, kwa kusema hivyo masaa 72, kuna watu pia mniuliza hili swali, naomba nilijibia hapa hapa kwamba siku tatu kavu unafungaje? Unafunga kama ni Jumatatu, ni Jumatatu nzima, Jumanne nzima, Jumatano nzima, unafungulia Alhamis asubuhi. Kwa hiyo hiyo asubuhi tunayoizungumzia hapa ndio kwamba unatakiwa ujue ni kitu gani ambacho kina na mwili wako, vile ambavyo Mungu anataka, vile ambavyo Roho Mtakatifu anataka. Kwa hiyo ni hivyo, kwa sababu kufungulia haitakiwi iwe ugonjwa tena, inatakiwa kiwe kitu cha furaha, kwamba ulikuwa unapigana vita, umeshinda vita, sasa umemaliza. Okay. Tumesema mkate, lakini kitu cha tatu naweza kusema ni mkate kama hivyo na visamaki. Samaki hapo ni kwenye protein. Sijua kwa wengine ni nini, lakini kama unaweza kula samaki aliyokaangwa ni jambo zuri. Kula huyo samaki au nyama kama unaweza, au mtori uliochanganyikana na nyama kama unaweza. Ni chakula kizuri na ni chakula ambacho kina afya. Yes, ni chakula ambacho sijai kuona kama kinamdhuru mtu, kwa sababu hata mtoto mdogo yule ambaye hajaanza kula, akiwa anaanzishwa chakula, huwa anamwanzishia chakula kilaini laini, including mtori, including samaki. Hivyo visamaki labda mtu anasagasaga, unajua nyama mtu anasagasaga, sio ile nyama nini. Kwa hiyo ni chakula kizuri pia. Lakini pia chakula kingine ambacho ni kizuri kufungulia wewe ambaye unataka kufungulia ni mboga mboga. Chemsha mboga zako vizuri, mboga za majani, unajua ambazo umeweka labda hoho, karoti, sijui nini, ziive sana, alafu kula. Unaelewa? Ni nzuri sana, hazitakuumiza tumbo. Mimi pia nafanya hivyo kwa sababu Mungu alivyosema kwamba ametupa miche ili tufanye nini, tutumie tule kama mboga mboga, kusema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Yeah, kwa hiyo tunatakiwa tule kwa sababu ni vitu vizuri ambavyo havina madhara. Unaelewa? Havina madhara yoyote, havina shida yoyote. Na sio mbona mtu kama Danieli alipokuwa anafunga alikuwa anakula hizo mboga mboga. Kwa hiyo mboga mboga ni kitu kizuri sana kwa mtu ambaye unataka kufungulia. Unaelewa? Hivyo. Lakini kitu kingine ambacho ni kizuri kwa wewe ambaye unataka kufungulia, ambaye umefunga siku tatu kavu. Chakula kingine naweza kusema ni uji. Uji unaweza ukawa uji wa nini? Wa mchele. Yes, uji wa mchele. Na unautengeneza vizuri, unaublend kwenye blender yako, unachukua kama una nazi, unauweka, halafu unaupika vizuri, unakula. Kwa kweli ni kitu kizuri sana. Sisi tulikuwa tunafanya hivyo, tulikuwa tunaenda kwenye makambi. Yes, baada ya wengine kufungulia juisi zetu, kitu kinachofuata pale uji, mnapewa mkate. Kwa hiyo hivyo mnapata nguvu. Lakini kitu cha mwisho kwa siku ya leo ni maji na matunda. Yes, matunda, labda maembe, tikiti maji, hivyo labda niseme nini? Usile pela, please don't do it. Maembe, matikiti maji, machungwa, labda machenza. Yes, hivyo ni vitu vizuri sana kwa kufungulia. Matunda ni kitu kizuri sana. Usile vile vitu vigumu. No, unatakiwa ule vile vitu vilaini ambavyo taratibu taratibu ndio utaanza kucope na vile vitu vigumu. Lakini pia usisahau maji. Jitahidi unakunywa maji sana, kwa sababu umekaa siku tatu bila maji, bila chakula. Kwa hiyo automatically mwili wako utahitaji maji, kwa sababu usipoanza kunywa maji utajikuta umeanza kuumwa UTI. Unaelewa? Yes, unahitaji maji, utajikuta umeanza kuumwa UTI. Hivyo kwa hiyo maji, kunywa maji mengi sana sana sana, itakusaidia sana. Lakini pia kuna watu ambao mliuliza swali kwamba ndani ya siku tatu, je, uliweza wewe, mimi niliweza kuomba siku zote? Yes, niliweza kuomba kwa sababu nilikuwa na shida.
Unajua, nilikuwa na shida na nakuga na shida. Kwa hiyo niliweza kuomba. Na je, ilikuwaje kwako ukiwa umeishiwa nguvu? No, nilikuwa napiga magoti naomba nguvu. Kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi 29 mstari wa 11, Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabarikia watu wake kwa amani. Kwa hiyo nilikuwa namwambia Mungu, umesema utatupa nguvu, naomba niongezee nguvu ya kuendelea kuomba, kukutafuta, kuomba zaidi na zaidi, na Mungu alinisaidia. Na nikasema mbona Yesu aliweza kuomba, kwa nini mimi nishindwe wakati mimi namtazamia yeye? Kwa hiyo niliweza kwa namna hiyo. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana. Mungu awabariki na kuwalinda. Amina.